Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji. Je, waheshimiwa madiwani wanapata mafunzo ya kutosha ya kuweza kusimamia rasilimali fedha na rasilimali watu kule kwenye halmashauri zetu? Lakini jambo la tatu, niipongeze serikali, tokea mwaka wa fedha uliopita imeanza kulipa posho za madiwani. Lakini je, posho hizi zinatosha? Je, posho za wenyeviti wa vijiji na vitongoji zinatosha? Hivi kweli mwenyekiti wa mtaa analipwa posho ya shilingi 100,000 kwa mwezi ataacha kuwachaji wananchi gharama za kuandika barua ofisini? Ataacha kusimamia, ataweza kweli kusimamia maendeleo kwenye eneo lake? Niseme Mheshimiwa Naibu Spika, ifike wakati serikali itengeneze muundo mzuri wa kuwawezesha kimuundo, kuwezesha kimafunzo, lakini kuwezesha kimaslahi wa viongozi wetu hawa wa mitaa, vijiji na vitongoji na waheshimiwa madiwani ili waweze kusimamia majukumu yao. Kama wenzetu tulivyosikia hapa kwenye hotuba ya waziri, mradi wa TACTIC ambao ni uendelezaji wa mradi wa Tanzania Strategic City Project ambao umeanza, tunaiomba serikali ijitahidi kuongeza kasi ya mazungumzo na Benki ya Dunia ili mradi wa DMDP awamu ya pili na wenyewe uweze kuanza kule Dar es Salaam na kule kwenye jimbo la Ukonga. Pamoja na fedha hizi za TARURA zilizoletwa na Mheshimiwa Rais, wabunge wengi hapa alivyotambulishwa Engineer Seif wamepiga makofi kutokana na fedha zile kupokelewa kwenye majimbo karibia yote nchi nzima. Tuiombe sana serikali, barabara nyingi za Dar es Salaam, kile kigezo cha traffic density cha wingi wa magari yanayotumia barabara kimezidi yale magari 400 ya kujenga fedha kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe, na kiukubwa ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Barabara za Pugu Majohe, barabara za Banana Kitunda Kivule, tunategemea kwenye mradi wa DMDP tukipata fedha zitajengwa kwa kiwango cha lami.
Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.